Wa taifa letu la Kenya. Tumesema uko na nafasi sawa na mwenzako, irrespective of your political persuasion, irrespective of who you know or you don't know, irrespective of any other consideration. Kila kijana wewe uko na nafasi, na mimi nataka nione kwa mikono kama kila mtu hapa ako kwa hiari yake, hakuna mtu ametumwa, hakuna mtu amelipa ndio akuje hapa, hakuna mtu amejua mtu fulani ndio afike hapa. Kila mtu amekuja hapa na miguu yake na akili yake na kujituma kwake. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Let me see everybody who has come here on their own. They have not been assisted by anybody. They don't have to know nobody for them to be part of this program. That is the transparency that we want in this program. Tunaelewana jameni? So vijana hoye, muko tayari? Muko tayari? Mutafanya biashara? Msiniangushe jameni, please. Tafadhali. Nisipate report ya kwamba kuna mtu alichukua pesa akaenda akafanya mapenzi ama akanunua pombe ama akafanya sijui nini. Please, my friends. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Pesa ile mnapewa hapa sio pesa ya siasa, ni pesa ya biashara. Ni pesa ya nini? Ati ni pesa ya nini? Ati ni pesa ya nini? Please, the money you are given here today is for you to use it in your enterprise, in your business, so that you can elevate, you can grow it, you can expand it, you can make sure that you have more customers, and we will be very, very proud of you. The people of Kenya who are sponsoring you will be very proud, together with our partners, the World Bank, as we go into this process. Kwa hivyo sitaki kusema sana, mimi I am among the happiest people in Kenya. Mimi nataka niwaeleze vijana wengine. Najua kuna vijana wanatutizama kutoka pande zote za Kenya. I want to tell them ya kwamba what we are doing today here in Mumias, nafasi yao itawafikia in the next 10 days. We want to complete this program. We want this program to have reached every beneficiary in the next 10 days. So I want to ask the ministry to work with our friends, our partners, to make sure that in the next 10, maximum 2 weeks, every young person who has been identified, 110,000 of them, each one of them should have gotten their first tranche of resources so that we can elevate the business environment for the young people in our nation. Mwisho kabisa, najua itafikia vijana wote. Tumesema program ambayo inafuata ni ile program ambayo ita target wale ambao wanatafuta nafasi ya kupata ujuzi, alafu tutaenda kwa wale ambao tutawasaidia kujifunza vile ya kufanya kazi na biashara na county na national government. We are going to be training 600,000 young men and women, including the disabled, including single mothers, including everybody in between, 600,000 of them, training them on access to government procurement opportunities at the county and at the national level, so that they can be part of the business ecosystem in the Republic of Kenya. So we are identifying them, and we will be training them, and we will be resourcing them so that they can be part of the business environment in the Republic of Kenya. Vile vile, kuna wale tunataka mufanye saving. 190,000 will be identified so that as they save 2 shillings, the government of Kenya, together with our partners, will add you 1 shilling.
because we also want to build the culture of saving, because as a nation, we want to have resources that we can invest in the future by saving today. Mimi nimefurahi sana, nimesema asante sana kwa kunisikiza. Sasa ni wakati wa ile kitu. Imefika ile wakati. Si ndio? Si imefika ile wakati? Imefika ile wakati, sio? Haya, wacha niulize ndugu zangu, the people who are going to do this with me, Waziri, PCS, our friend from the World Bank, please, wakuja wanisaidie.
PCS, Chimiao,
Kila mtu ako na simu yake?
CS
Are you sure iko na charge? Eh? Imecharge ama imezimika? Iko sawa? Iko chonjo? Haya. Wapi wale wadosi wanajua maneno?
Vijana aro aro.
Hapa katika ukumbi huu leo tuko na vijana 12,157, 12,155 young people aged between 9, 18 and 29, and for those with disability all the way to 35.
Lee.
Today in the four counties, Busia, Kakamega, Vihiga, and Bungoma, will receive the first tranche of 25,000, each one of them. A total of 267 million will be disbursed in the next few minutes. Muko tayari bwana? Eh? Eh?
Haya, haya, tuko tayari? Tuko tayari? Ai, siwasikii, mko tayari? Hebu tushike simu zetu kwa sababu mtaelekezwa na video vile mtakavyofanya. Hiyo video ikimalizika namna hii, biashara ianze. Your Excellency, at the count of 3, the video will play and after that, the money is going to be in the account. Are we ready? Haya, kidogo kidogo, na ngoja tu, tuko tayari. Youth yeah! Youth yeah! Haya, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Shika simu, maelekezo yanakuja, direction inakuja ya vile mtakavyopata hiyo first tranche ya first cohort.